Hello, hello guys. Now, kuna hii topic ya parenting nowadays. Kulea watoto siku hizi. Hii wacha niongee na Gen Z and millennials wale wanazaa at this time. Gen X sitaki kuongelea mambo ya Gen X because last born wa akina Gen X ni mtu amezaliwa 1980. Huyo ako na miaka 45. For a lady, that one you are hitting menopause. For a man, unaweza chukua bibi mwingine ukitaka. But let me talk with millennials and Gen Z. Wale bado mnazaa, nyinyi ndio mko na hawa watoto wa Gen Alpha. Now, there's one thing I've remembered during our time, for instance, holiday kama hii ya 2 months plus. Ilikuwa tukishafunga shule hivi, immediately tunapanga vitu, then ushago. So ukienda ushago, there is more you are learning from there. Mambo ya shamba, you know your grandmother, your grandfather and your other cousins, mnapatana kule ushago. So that one was a social life. But nowadays, ma Gen Z, mwazo Gen Z, Gen Z maybe hata hujui kwenyu, ama hata kama unajua hujawahi enda. So inakuwa ngumu wewe kuambia mtoto wako right now ati tutapanga tuende ushago. So wewe huwezi peleka your Gen Alpha ushago. So in short, Gen Alpha wako, huyu mtoi wako amekukalia. Akilia kidogo hivi, unampea laptop. Akilia, anabembelezwa na smartphone, cheze games, tablet. This is the life you are living right now. You guys, Gen Zs and millennials, wale bado mko na watoto. Mnalea watoto wadogo. Tell me, how are you coping with this current generation of kids, which are Gen Alphas? Tuambie hapo kwa comment section. Thank you.